Ndugu yangu unayemwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, hata kama upo Zambia, hata kama upo Malawi, hata kama upo Tanzania hii, hata kama upo Kenya, ndugu yangu, unapaswa kujua kuyafanya yote maneno ya Yesu. Unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Unapaswa kuyafanya yote kama Yesu anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Maneno anayoyasema Yesu, anayasema maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu wake mpya aliyoufanya pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Kama huyafanyi yote hayo maneno ya Yesu, umependa giza kuliko nuru, umepotea, hujamwamini mwana hata usipotee. Bali kuyafanya yote, huo ndo upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako, kama alivyosema katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Yesu anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo maneno ya Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo amri zake Yesu. Hayo maneno ndo amri za Yesu. Kuzishika ni kuyafanya hayo maneno ya Yesu. Kuyafanya ndo kuzishika amri zake. Hayo maneno ndo amri za Yesu. Hayo maneno ndo sauti ya Yesu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 25. Yesu anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kuisikia hata uwe hai ni kuyafanya hayo hayo maneno, na hayo hayo maneno ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Hii unasoma Ufunuo 22 na ule mstari wa 18. Yohana mwandishi anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Yesu ndo kitabu. Yesu ndo kitabu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano lake Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza. Ndio huo mstari wa 19 hiyo ya Ufunuo. Mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kuondoa ni kule kutokulifanya, ndio kuondoa. Ndio Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuyafanya yote ndio utakatifu. Naomba uende pamoja nami. Kuyafanya maneno yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huo ndio utakatifu.
Huko ndo kujali wokovu mkuu. Yesu ndo wokovu mkuu. Kujali wokovu mkuu hata upone. Yesu ndo wokovu mkuu. Sasa nataka nikwambie, vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki hakuna jina la Yesu, halijaandikwa humo. Inashangaza wewe unayenisikiliza, kama unafundisha, maana katika vipindi vyangu utavikuta huko YouTube nimesema kwamba vitabu vya Agano la Kale soma tu. Ukisoma kutoka Mwanzo hadi Malaki, soma, usi unayafanya kama ulivyoyasoma, maana ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Ndio inashangaza unaposoma kitabu cha Malaki unaanza kufundisha hivi kwamba Yesu anasema mumeniibia zaka na dhabihu. Huo ni uongo, umeongeza. Hakuna jina la Yesu. Yesu hajasema huko. Hayo ni maagano mawili tofauti. Hapo unapofundisha hivyo kwamba Yesu anasema mumeniibia zaka na dhabihu, umeyaongeza kuyafundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya agano lake jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Acha kuyafundisha, soma tu, ishia. Ni maagano ambayo hayachanganyi. Jina la Yesu halipo toka kitabu cha Mwanzo hadi Malaki. Umelikuta jina la Yesu? Kwa nini wakati umesoma kitabu cha Malaki unawaambia watu kwamba Yesu anasema mumeniibia zaka na dhabihu? Hapo umeongeza, na Mungu amekuongezea mapigo kwa kufundisha hayo yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Wewe cha kufanya ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Maana katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kazi ya Mungu ipo moja tu inayokupasa kuifanya wewe kama wewe, ipo moja tu, nayo ni hii: kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndio kazi. Unapoyafanya hayo, huko ndio kutumika na huo ndio utumishi. Kazi ya Mungu ipo moja tu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Acha kuchanganya, acha kuchanganya. Unapochanganya kufundisha na ya Agano la Kale na Agano Jipya, ndio Mungu amekuongezea mapigo, wala hujui. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa. Ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Upo nje kwa kuto kulifanya lolote. Unapaswa kuyafanya yote. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo kumwamini Mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele katika yeye. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, na Mungu aweze kukuangalia. Ndugu yangu, nisikie, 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 nisikie. Acha kuchanganya, acha kuchanganya. Unapochanganya namna hiyo, ndio Mungu amekuongezea mapigo bila kujijua. Na usivyo ambapo uyafanyi yote, Mungu amekuondolea uzima. Ni mfu hapo ulipo, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuyafanya yote, hiyo ndo kazi inayokupasa kuifanya wewe kama wewe. Kufanya yote maneno yote yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya yeye Yesu pale msalabani. Hilo ni Agano Jipya. Achana na Agano la Kale. Achana. Unapoyafanya ya Agano la Kale umeongezewa mapigo, maana umeyaongeza kuyafanya yasiyoandikwa humo. Mungu akusaidie sana. Ndio nimekwambia kwamba wewe unayenisikia, hata kama upo Malawi, hata kama upo Tanzania hii nisikie, unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, unayafanya yote. Huo ndo utakatifu, huo ndo usafi, huo ndo upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende. Huko ndo kumwamini mwana hata usipotee. Mwana ni Yesu. Huko kuto kuyafanya yote ndo kuto kuujali wokovu mkuu. Namna wokovu mkuu ni Yesu. Hayo maswali uniulize, ikiwa nimeacha hapa unipigie simu, nitakufundisha, nitakuonesha kwamba Yesu ndo wokovu mkuu. Kuyafanya yote maneno yake, unapaswa kuyafanya yote maneno ndipo upate kupona. Unayafanya yote maneno ya Yesu ndipo utakapokuwa hai. Kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, wewe ni mfu. Kama unayafanya yasiyoandikwa humo, umeongezewa mapigo pasipo kujijua. Kama huyafanyi yote, wewe ni mfu. Hujali wokovu mkuu namna hii, utapataje kupona? Hujapona. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Na wokovu mkuu ni Yesu. Unayafanya yote, ninakusihi. Huu wakati ndo hizi siku zilishatimia alizozisema Nabii Amosi. Nabii Amosi alitabiri, lakini Yesu alikuja akatimiliza. Kama Yesu anavyosema katika Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 19. Yesu anasema, msizani nalikuja kutangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sasa tazama, amini nawaambia kwamba mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Ndio sasa unabii wa Amosi Yesu aliutimiliza. Watu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Maneno gani? Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, maana Bwana ni Yesu. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia. Maana kuyafanya ndio kuyasikia. Kuto kuyafanya sio kusikia. Umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana Yesu. Hivyo ulivyozimia namna hiyo, usifikiri wewe ni peke yako. Mbingu toka bahari hadi bahari, watu wa Mungu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Yesu. Yesu ndio Bwana. Kuyafanya, kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia, bali kuyafanya ndio kuyasikia. Sasa watu wamezimia, wanawake kwa wanaume, nchi yote wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Naomba hapo ulipo, kama huyafanyi maneno yote ya Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Bwana ni Yesu. Mungu akusaidie wewe kama wewe. Achana kusema sisi katika dhehebu letu, sisi katika dini yetu. Nilisema kwamba Mungu hakuumba dini wala hakuumba dhehebu, alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Unayafanya yote maneno ya Yesu pekee. Achana na kufanya mengine yasiyoandikwa humo. Unapoyafanya yasiyoandikwa unaongezewa mapigo bila kujijua. Umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie, jikwamue wewe kama wewe. Achana kusema sisi, achana kusema sisi. Wewe kama wewe unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na kufanya na mengine. Unapoyafanya yasiyoandikwa humo, unapoyafanya ya Agano la Kale, Mungu amekuongezea mapigo kwa sababu umeyaongeza. Hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya.
Naomba unipate, uendelee, uendelee, uendelee kunisikiliza, unitegee sikio lako upate kupona. Utapataje kupona usipotii, usipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni Yesu. Kuyafanya yote maneno yake ndo kuujali wokovu, ndo kuujali wokovu mkuu. Wokovu mkuu ni Yesu. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu ambao ndo Yesu? Hujapona mpaka sasa, hujapona, bali kuyafanya yote ndo utakatifu, ndo usafi. Mungu akusaidie ndugu yangu. Achana na dhehebu, achana kufuata utaratibu wa dhehebu. Utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ni utaratibu mpya, huo ndo unatakiwa kufuatwa. Huo ufuate huo. Kama hutaufuata huo, umekufa, umepotea, upo nje ya mji. Nilieleza kwamba mji mtakatifu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo hujaokolewa, umeondolewa. Kama huyafanyi yote, umeondolewa katika mji, upo nje ya mji ukiwa mfu. Mungu akusaidie, akusaidie. Acha kusita sita, acha, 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 ninakusihi acha. Wewe ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako, unayafanya yote, usiache hata moja. Ndo katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima, kubaki mfu. Hapo ulipo ni mfu, tena upo nje ya mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni kanisa, upo nje kwa sababu hiyo. Na ninakuomba, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie. Nimesema katika kitabu cha utaratibu mpya wa Efeso sura ya 4 na mstari wa 25 kimeandikwa hivi: basi vueni uongo mukaseme kweli kila mtu na jirani yake. Wewe siku uliyosoma uongo ndio hukusema kweli. Hiyo siku wakati umesema uongo uliongezewa mapigo kwa kusema uongo isivyoandikwa. Na hiyo hiyo siku uliondolewa uzima, ni mfu kwa kuto kusema kweli kama ilivyoandikwa. Hapo ndipo nilipokuja kwako mchungaji unayetumikiwa. Wewe sio mtumwa, mtumwa hatumikiwi. Maana Yesu amesema kwamba atakayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mtumwa. Anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe unatumikiwa, unayafanya isivyoandikwa katika hicho kitabu Mathayo 20:27. Yesu hajasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe anatumikiwa, anasema awe mtumwa. Sasa wewe unatumikiwa isivyoandikwa, umeongezewa mapigo. Tena hutumiki, kwani sio mtumwa. Mtumwa hatumikiwi, sio mtumwa. Umeliondoa hilo na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu, umeongezewa mapigo bila kujijua, umeondolewa uzima, ni mfu, upo nje ya mji, kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie, jikwamue wewe kama wewe. Hii ni bahati yako kwa kuyasikia haya. Imempendeza Mungu kutumia kinywa changu. Kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, na kama hutatubu na kuanza Kutumika, kwa vile umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Kama hutatubu na kuanza kutumika siku ya hukumu, watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Wewe muongo, kama hutatubu na kuacha uongo, kama hutatubu na kuanza kusema kweli, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Huu ni wakati wa Mungu, imempendeza kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu. Kisa ni kutokuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kwa kuyafanya vya Agano la Kale wameongezewa mapigo bila kujijua. Na kuomba uelewe hapo, uelewe wewe kama wewe, wewe kama wewe, maana uliumbwa na Mungu kwa mfano wake na kwa sura yake. Dhehebu lako halikuumbwa, dini yako haikuumbwa, ila wewe ndo uliumbwa. Unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kufanya na mengine unaongezewa mapigo. Mungu akusaidie sana. Huu wakati Yesu amesema katika ile Mathayo sura ya 5 ile mistari mitatu wa 17 na 18 na 19, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Anasema amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukuta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Ndio nakwambia kwamba Yesu alitimiliza unabii ambao Amosi alitabiri kabla ya Yesu kuja katika mwili kulifanya agano jipya. Alitabiri. Sasa Yesu akaja akatimiliza. Ndio anasema mtu atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo atakuwa mdogo katika ufalume wa mbinguni, bali yeye atakayezitenda. Kutenda ni kufanya, ni yale yale maneno na kutenda, huyo atakuwa mkubwa katika ufalume wa mbinguni. Sasa wewe kama huyatendi, huyafanyi yote, maana kuyafanya ndio kutenda. Kama huyatendi ni mdogo katika ufalume wa mbinguni, bali unayeyatenda, unayeyafanya yote, wewe ni mkuu katika ufalume wa mbinguni. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Peke yako jikwamue wewe kama wewe. Achana kusema sisi, achana na kusema sisi. Mungu akusaidie, jikwamue wewe mwenyewe. Yesu alitimiliza unabii wa Amosi. Mpaka sasa unabii wa Amosi ulishatimilizwa. Watu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuyasikia ni kuyafanya. Hawayafanyi maneno ya Yesu, wamezimia, wamezimia, wamezimia. Hata kama una cheo kikubwa, kama huyafanyi yote maneno ya Bwana Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuyafanya. Kuyafanya ndo kuyasikia. Huu ni wakati ambao kwa kweli imempendeza Mungu kukujuza wewe ambaye unasema nimeokoka, nimeokoka. Hujaokolewa, ulishaondolewa uzima, ni mfu. Kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu, ni mfu, hujaokolewa. Ndugu zangu, hebu nitafute, tafuta vipindi vyangu kwenye YouTube, utafaidika, utajijua jinsi ulivyo mfu, utajikwamua na kutubu na kuanza kuyafanya yote maneno ya Yesu hata uwe hai.
Hata Yesu akupende, hata Mungu akupende, hata ajidhihirishe kwako. Hey, unaposema kwamba nimemjua Yesu, we ni mwongo, ni mwongo. Maana nimesema kwamba imeandikwa katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 4 na wa 5. Yohana mwandishi anasema yeye asemaye namjua wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake, bali yeye alishikae neno, huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na katika hili twajua ya kwamba tumo ndani yake, kuyafanya yote maneno, kwani hizo ndo amri za Yesu. Kuyafanya yote, huko ndo uhakika wa kwamba wewe umo ndani yake kama unayafanya yote, kwani hayo maneno ndo amri za Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo amri zake Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo sauti yake Yesu. Hayo maneno ya Yesu ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Ndio nimesema kwamba watu wa sasa wanashangaza. Mtu akikata shauri wanaanza kusema kwamba njoo tukuongoze sala ya toba. Wanaanza kusema unafuatisha, mwambie Mungu, useme Mungu niandike, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hayo Petro hakuyafanya hayo. Mengine tuwe tunaiga wanafunzi waliotutangulia. Je, Petro watu walipokuwa wameokoka watu, hakuwaombea hivyo, hakuwaongoza hiyo toba. Kitabu ni Yesu. Yesu hatunzi kumbukumbu katika vitabu kama wanadamu. Yesu hana biki, hana mfuto ambao unamwambia kwamba ufute. Yesu ndio kitabu cha uzima. Asante kama umenipata, nashukuru. Sasa niende kukutajia namba zangu. Alafu ukiona kwamba unataka kujua kwamba je, Yesu ndio wokovu mkuu, uniulize, nitakuonesha vitabu. Namba yangu 07 53 96 91 99. Niende kumshukuru Mungu Baba yangu uliyeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Imekupendeza tarehe ya siku ya leo ambayo ni mpya toka utotoni mwangu, sijawahi ifika. Umeruhusu niwe mzima na niifikie ili ukitumie kinywa changu. Asante Mungu, nakushukuru. Asante Baba yangu, nakushukuru na kuinua. Shukurani zangu Mungu zinapelea. Matendo yako ni makubwa, ni makubwa mno, ni ya kushangaza. Nani Mungu aweza kuyafanya kama haya? Ila wewe peke yako ni Mwokozi wa wenye mwili wote. Ninakushukuru sana. Asante Mungu. Mtafakarishe kila mmoja mtu wako atakayesikia maneno haya yaliyotamkwa kwa siku ya leo ambayo umekitumia kinywa changu. Mtafakarishe kila mmoja ajijue jinsi alivyo mfu, jinsi alivyo nje ya mji mtakatifu. Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu wa kushangaza, nani Mungu kama wewe? Nikulinganishe na nani? Hulinganishwi. Umejitosheleza kwa kila jambo na kwa kila tendo. Asante Baba yangu, asante Mungu, wewe ambaye siku zako ulizozifanya tuziishi wanadamu. Hapo mwanzo wa uumbaji wako ulitenganisha nuru na giza, vinaendelea. Hakuna wa kufanya tena tofauti kama ulivyozifanya siku hizo, zinaendelea na imewadia hii siku ya leo katika utaratibu wako ulioufanya. Asante mwema, nashukuru Mungu, sijui kushukuru jinsi pasavyo. Wewe ndiwe Roho unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Asante katika jina lako Kristo, amen.